Tumeandaa mafundisho sasa yanayozama kwenye shina ili tushughulike na hizo familia. Zikishapona kanisa zima limepona. Haleluya. Kule kwenye familia, kwenye mizizi kukikaa sawa sawa, kanisa lina amani. Lakini kama kwenye mizizi kule hakujakaa sawa, hatutakuwa na kanisa. Tutakuwa na watu ambao wanakuja hapa kanisani kutoa stress. Tutakuwa na watu ambao wakiwa hapa wanaimba, wanalia, tunafikiri wamezama kwa Mungu, kumbe analia kule nyumbani mambo ni mpaka anafika mahali anasema Mungu, tunafikia namulilia Mungu, kumbe analia familia yake kule mambo ni magumu. So nakumbuka kile kisa cha yule mama aliyeibiwa beberu. Yule mama aliyeibiwa beberu, beberu wake kaibwa, alikuwa ndo huyo huyo kabebwa na majambazi wakaenda naye. Sasa amefika kanisani, mhubiri yuko mbele na yule mhubiri amefuga ndevu. Mnaita nini? Mzuzu? Amefuga mzuzu, yani ana ndevu zile ndevu zile zenyewe zile. Sasa mama anasikia mhubiri anahubiri namna hii, mama analia. Baba yule mhubiri alifikiri mama anaguswa sana na mahubiri anayohubiri, kiasi kwamba ilipofika mwishoni akampoint akasema, wewe mama, tuonane ofisini. Akifikiri labda atakuwa na toba kwa sababu ameguswa na mahubiri, ameguswa na mafundisho. Alipofika ofisini yule mama kumuona tena, ndio machozi akaongezeka. Akamwambia, mama, kuna tatizo gani? Akasema, padri, nimeumizwa sana. Akasema, kwa nini mama, umeguswa na mahubiri? Akasema, hapana, hata ulichokuwa unasema hata sijasikia ulimaanisha nini. Lakini nyumbani kwangu nilikuwa na beberu ameibwa usiku wa leo, kwa hiyo nikiona ndevu zako nakumbuka beberu wangu, kwa hiyo ndevu zako zinanikumbusha machungu. Kwa hiyo padri alifikiri jamaa anavutiwa na mahubiri, kumbe ndevu zinafanyaje? Zinamkumbusha beberu wake. Kwa hiyo mama amekuja kanisani ana stress, ana mawazo ya kuibiwa nini? Beberu. Kwa hiyo wakati analia mpaka wenzake wakawa wanasema, aisee, mbona mahubiri ya kawaida lakini yamemgusa mama. Kumbe mama hata hasikii kinachohubiriwa pale. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu kama kwenye familia kutakuwa na matatizo, hatutakuwa na kanisa. Tutakuwa na watu ambao wanakuja kanisani ili angalau wapunguziwe msongo wa mawazo unaotokana na nini? Kwa naweza tukawa tunahubiri hapa, tunafikiri mtu anatikisa kichwa, anaelewa neno, kumbe anasema yani 200,000 zangu amebeba. Kwa hiyo kule nyumbani kumbe mambo yako vibaya. Tunafikiri mtu neno linamgusa, kumbe hasikitiki neno linavyomgusa, anasikitika mtoto wake ameiba TV, ameiba sabufa, amebeba vitu mbalimbali, vimefika mahali vimemuondolea amani. Kwa hiyo tuko naye kanisani, lakini mawazo yote yako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo safari hii tutakuwa na kasomo kadogo kanakosema, nafikiri mmekiona kichwa eh? Bado hakijawekwa pale. Haya, tuko na mtaalamu yuko hapo, msijali. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kichwa kidogo kinachosema malezi mabaya kwa watoto huharibu nini? Familia na nini? Kwa sababu hivi vitu viko vyote pamoja, na tutachambua kitabu kile cha kwanza cha Samueli. Tuanze na mlango ule wa kwanza, na mlango wa kwanza uwakilishwe na mistari michache kuanzia 24 mpaka 20 ngapi? 28. Ile mistari inasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu kuwa na efa moja na ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo, na wakachinja huyo ng'ombe, Wakamleta mtoto kwa Eli, akasema, E Bwana wangu, kama ishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikiomba Bwana, nikimuomba Bwana. Nilimwomba nipewe mtoto huyu, Bwana kanipa dua yangu niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.